Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Shekhe muulizaji anauliza kuhusu ipi hukumu ya kumwelekeza maiti upande fulani wakati anamuosha, kwamba je, ni lazima amwelekeze kibla au amwelekeze wapi wakati anamuosha?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Sheikh Bashir, wakati maiti inaoshwa sio sharti lazima aelekee upande wa kibla, kwa mtu ampeleke upande wa kibla, hii sio sahihi. Unaosha mtu maiti jinsi wewe unaona, jinsi umeweka kitanda, jinsi kiti chumba ipo, yani kimba sehemu yako hiyo koshea, osha hiyo kawaida.
Ya kuoshea.
Lakini wakati unasalia maiti lazima aelekezwe kibla na wakati kuzikwa, lakini wakati kuosha sio sharti. Naam,
Naam. Pia tunaona shekhe, labda wakati wa kuswalia na wengine wanasimama kichwani mwa maiti, wengine wanasimama katikati. Hii pia iko vipi wakati wa kuswalia? Kwa sababu tunasema wakati wa kuswalia elekezwe.
Alhamdulillah, imekuja hadithi sahihi kabisa. Sahaba anasema Mtume kama wakati alikuwa anasalia maiti mwanamke alikuwa anasimama karibu na kiuno, na wakati anasalia mwanaume alikuwa anasimama kichwani. Hikma yake hatujui, kama hadithi ni thabit sahih, lazima tuseme sami'na wa ata'na. Naam, tumesikia tumetii.
Pia